Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bilionea Elon Musk amesema atamrejesha aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kwenye mtandao wa Twitter baada ya dili lake la kununua mtandao huo kwa dola bilioni 44 kukamilika. Elon Musk kaongea na Financial Times na kusema Twitter inatakiwa kuwa makini zaidi kwenye swala la kufuta posti na kufungia watu kwa muda mrefu. Nadhani haikuwa sahihi kumpiga marufuku Donald Trump, nadhani hilo lilikuwa ni kosa. Kauli hiyo ya Elon imeungwa mkono na mwanzilishi mwenza wa Twitter ambaye anaitwa Jack Dorsey. So unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani mzee baba tayari ameshaanza kufanya mabadiliko yale ambayo yeye mwenyewe aliyataka, na hivi karibuni bana ameweza kuhusishwa na vitu vingi sana sana kuhusiana na kauli yake ya kusema kwamba hata anafurahia vitu ambavyo anavifanya, hata ikitokea kwamba amefariki leo na kuelekea kule Jehanamu, yeye hana tatizo kabisa na issue hizo hapo. So kauli hiyo imeweza kuzua gumzo kubwa sana huko nchini Marekani, lakini pia baada ya yeye kutangaza kuwa tayari ameshanunua mtandao wa Twitter, na kulikuwa na memes nyingi sana ambazo ziliweza kutambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hapa Bongo pia bana ziliweza kutufikia. Lakini pia kama ulikuwa unafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, huenda ulikuwa umekutana nazo hizo memes ambazo zinahusiana na mzee baba Elon Musk. Tunafahamu kwamba Elon Musk kwa sasa ndio tajiri namba moja ambaye anashikilia na tunafahamu kwamba Elon Musk kwa sasa ndio tajiri namba moja duniani na utajiri wake umetokana na kampuni ya magari ya Tesla, lakini pia kampuni yake ya SpaceX ambayo hivi karibuni huenda akaanza safari za kwenda kwenye sayari ama anga za huko juu kabisa. Tunafahamu kwamba huyu Elon Musk ni mwanasayansi mbobezi sana kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu hivi karibuni pia aliwahi kutangaza kwamba atazindua simu aina ya Tesla. So ni kitu ambacho watu wengi sana wameweza kuzisubiria na ni kitu ambacho watu wengi sana wanawish kujua ni teknolojia gani ambayo imeweza kutumika, kwa sababu tunajua kwamba kwenye upande wa teknolojia Elon Musk ni mtu hatari sana sana, kwa sababu ameshagundua vitu vingi sana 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 ambavyo vina teknolojia ya juu sana sana. Niandikie kwenye comment nini ambacho nakiona kwenye mtandao wa Twitter kutokana na mzee baba Elon Musk kuweza kumrejesha Donald Trump, na tunafahamu kwamba Donald Trump alikuwa anautumia mtandao wa Twitter kuweza kuposti vitu mbalimbali na kuweza kuposti shutuma mbalimbali ambazo yeye mwenyewe alikuwa anaziona. So kwa upande wako unaonaje, ilikuwa ni sawa kumfungia ama kumfungulia? Niandikie kwenye comment. Mimi naitwa Charles Mike, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.